Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala as-salah miftahu yawm al-qiyamah wa ja'alaha awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa August, na sote twafahamu ya kwamba kumebakia siku chache, takriban siku 7 au 6 ili tuingie kwenye uchaguzi. Hivyo basi, ndugu mpendwa mtazamaji, bila shaka huwa kuna siasa ambazo kwamba zinakuwa ni zenye kuendelea kwa wale ambao kwamba wanaotaka au kwa wale wagombeaji wa viti. Bila shaka wengi wanakuwa ni wenye kufanya siasa. Napenda kuchukua fursa hii, ndugu yangu mpendwa unayenitizama, mwanzo kabisa ya kuupa moyo wangu au nafsi yangu nasaha, na vile vile kuwapa nasaha ndugu zangu wa Kiislamu, na vile vile lengo la shabaha ya nasaha hii sana nimeilekeza kwa wanasiasa, kwa wale ambao kwamba wanaopigania viti. Ndugu mpendwa mtazamaji, kwa hakika tunashuhudia siasa mbalimbali zinafanywa sehemu mbalimbali, siasa zinafanywa, ndani yake kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Nasaha ambayo kwamba ningependa niitoe kwa muda kama huu kuwapa Waislamu kwa jumla, na haswa nasaha hizi nikiziegemeza kwa wale wanasiasa wenye kupigania viti na vile vile wale wa supporters wao. Kwa hakika ni jambo lenye kuhuzunisha, pamoja na kwamba nimefanya utafiti mimi mwenyewe binafsi nikaona ya kwamba siasa nyingi zinapokuwa ni zenye kufanywa zinakuwa katika hali ya muda wa wakati wa swala, nikimaanisha ya kwamba katika siasa zinazofanywa utaona Waislamu wako pale, sawa ni wale wagombea au ni wale masupporters au wenye kufuata mrengo fulani, wanakuwa ni wenye kufanya siasa kama zile, hali ya kuwa muda wa swala umeingia. Utaona ni baadhi ambao kwamba wanaokuwa ni wenye kwenda kuswali msikitini, lakini majority ambayo kwamba ni kubwa, wengi wao hawawi ni wenye kuswali muda kama ule. Tumsikizeni Allah subhanahu wa ta'ala atuambia nini. Asema Allah subhanahu wa ta'ala,
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Naam, ndugu mpendwa mtazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala asema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salat, Lakini walikuja baada yao watu ambao kwamba waliokuwa ni wabaya. Kwa sababu gani Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema jambo kama hili ya kuwa walikuja baada yao, yani baada ya waliopita, walikuja baada yao watu ambao kwamba ni wabaya? Na hapa tukiangalia vizuri ni kana kwamba tunalengwa sisi, na bila shaka tutakuwa tunalengwa sisi, maanake sisi ndio tuliokuja baada ya waliopita. Kwa sababu gani Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat, lakini walikuja baadhi yao watu ambao kwamba walikuwa ni wabaya. Ubaya wao ni upi? Adaa'u salat, wanakuwa ni wenye kupuuza swala. Subhanallah. Wewe mwanasiasa ambaye kwamba uko juu ya jukwaa unafanya siasa, na huko msikitini watu wanakuwa ni wenye kuswali, hapa utakuwa unaingia katika hii aya. Na wewe mfuasi au mwenye kupiga kampeni, sawa, ukampigia kampeni mbunge fulani, uko katika siasa kama zile, miadhini inaadhiniwa, watu wanaswali, lakini wewe uko pale, basi bila shaka utaingia katika aya kama hii, adha'u salat, wanakuwa ni wenye kupuuza swala, wanakuwa ni wenye kuzipoteza swala zao. Asema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika kututafsiria aya kama hii, adha'u salah, asema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, laysa bimana adha'uha tarakuha bilkulliya, laysa bima'na adha'uha tarkuha bikulliya. Ibn Mas'ud sahaba wa Allah, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ya kwamba sio maana ya kuipuuza swala kama hii, sio maana kwamba ni mtu kuacha kuswali kabisa, la, walakin yuakhiruha an awqatiha, anakuwa ni mwenye kuichelewesha swala kama ile kwa wakati wake. Adha'u sala, wanapouza swala. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema ya kwamba sio kwamba wameiwacha swala kabisa, lakini wanakuwa ni wenye kuichelewesha swala kama ile. Ni wangapi ambao kwamba licha ya wanasiasa, licha ya wafuasi, hata mimi na wewe tunapokuwa ni wenye kukaa vibarazani, tunapokuwa ni wenye kukaa sehemu ambazo kwamba tunazozijua sisi wenyewe, miadhini yanaadhiniwa, utaona mtu yuacheza kera, ikama kwa ikimia, watu bado waendelea kupiga gunzo. Adhauha, bimaana wanakuwa ni wenye kuichelewesha swala kama hile kwa wakati wake. Kisha akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kusema wattaba'u shahawat, na wanakuwa ni wenye kufuata matamanio yao. Wewe uko pale kwenye jukwaa wafanya siasa pale, utakuwa uko katika hali ya kufuata matamanio yako, na si kwamba ninakuwa ni wenye kuwakebehi au kuwatukana, la, hili ni jambo ambalo kwamba liko wazi. Wote wanaokuwa ni wenye kuwa pale juu ya jukwaa wanakuwa na lengo ya kwamba twataka kiti fulani. Hiyo inakuwa ni kufuata hawa nafsi. Miadhini yanaadhiniwa, wewe bado unakuwa ni mwenye kupigania kiti kama kile. Watu wanaswali, wewe bado unakuwa ni mwenye kufanya kampeni, na wale masapota wako pale wanakuwa ni wenye kukusapoti. Wale pia ikiwa ni Waislamu wako katika sehemu kama ile, tuko katika hatari, ndugu yangu mpendwa unayenitizama. Wattabau shahawat, wakawa ni wenye kufuata shahawa zao. Fasawfa yalkauna ghayya. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala asema kuambia watu kama hawa ambao kwamba wanaopoteza swala zao, wanaopuuza swala zao, hawaswali swala kwa wakati wake, asema fasawfa yalkauna ghayya, basi watu kama hawa watakuwa ni wenye kuwekwa sehemu mbaya. Waliyadhu billahi min dhalik.
Yule ambaye kwamba hamu yake yote ni dunia, inapofika muda wa swala yeye yuko katika lile jambo lake ambalo kwamba analolitaka, ikiwa ni juu ya jukwaa anafanya siasa, ikiwa ni wale wenye kupiga kampeni wako pale katika mitingi kama ile au sehemu kama ile ya kufanyia siasa, au na wale ambao kwamba wanakuwa ni wenye kukaa vibarazani, muda wa swala umefika, wao hawaendi kuswali. Hawa watakuwa ni wenye kuingizwa sehemu ambayo kwamba ni mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na sehemu kama hii. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa yule atakayetubia. Bimaana hapo nyuma alikuwa swala zinampita, haswali swala kwa wakati wake, basi asema illa man taba, isipokuwa yule atakayetubia, wa amana, na akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila amalan salih, akawa ni mwenye kufanya amali nzuri, faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna shay'an, watu kama hawa ambao kwamba watakaotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakamwamini na wakawa ni wenye kufanya amali ambazo kwamba ni nzuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza katika pepo na wala hawatokuwa ni wenye kudhulumiwa. Allah atujalie miongoni mwao. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hasa wewe ambaye kwamba unayekuwa ni mwenye kuzipuuza swala zako, uko juu ya jukwaa, miadhini anaadhiniwa, watu wanaswali, wewe bado unakuwa ni mwenye kufanya kampeni, hali ya kuwa wewe unatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Utakuwa katika hatari ikiwa utakufa katika hali hii, basi ndugu yangu utakuwa katika hatari. Asema Said bin Musayyib, imamu at-tabi'ina, asema ya kwamba wale ambao kwamba hawaswali swala ya dhuhuri mpaka inapoingia wakati wa alasiri, bimaana adhuhuri ikishaingia wao hawawi ni wenye kuswali mpaka ikishaingia alasiri, ndio utamwona mtu ayuakidhi ile swala ya dhuhuri. Na inapoingia swala ya alasiri hawi ni mwenye kuiswali swala kama ile mpaka ipite ule wakati wa alasiri, kisha anakuwa ni mwenye kuikidhi wakati wa magharibi, na hali kadhalika magharibi haiswali mpaka inapoingia ishai. Asema Saad bin Musayyib kwamba mtu ambaye kwamba yuko katika hali kama hii atakapofariki walam yatub, kisha hakuwa ni mwenye kutubia, basi tuambiwa ya kwamba, au asema Saad bin Musayyib ya kwamba mtu kama huyu atakuwa au ataingizwa katika baghya, na baghya ni sehemu ambayo kwamba ni ya moto, waliyadhu billahi, kama kule Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fasawfa yalkauna ghayya, watakuwa wako katika sehemu mbaya. Ndio hapa akasema ikiwa mtu atakufa hali ya kuwa hajatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa ni mwenye kuwekwa katika sehemu kama hii ambayo kwamba ni sehemu mbaya, na sehemu yenyewe ni Jahannam, waliyadhu billahi min dhalik. Allah atuepushe na moto wake. Ndugu mpendwa mtazamaji, haya haya na swala. Swala ndiyo kila kitu hapa ulimwenguni. Fanya unayoyafanya hapa duniani, lakini fahamu ya kwamba hakuna ibada ambayo kwamba ni muhimu kama ibada ya swala. Na swala ni jambo ambalo kwamba utakaloulizwa siku ya Kiyama, jambo la kwanza, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, radhi za Allah zimfikie, asema Bwana Mtume, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi. Jambo la kwanza ambalo kwamba, tuweni makini ndugu wapendwa watazamaji, jambo la kwanza ambalo kwamba mja atakwenda kuhesabiwa katika zile amali zake anazozifanya hapa duniani: funga, swali, toa zaka, toa sadaka, amrisha mema, kataza maovu. Haya yote unayoyafanya hapa duniani, kuna moja ambalo kwamba ndio itakuwa ni la kwanza kuulizwa.
Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi, katika ile amali zake anazozifanya mja atakuwa ni mwenye kuulizwa jambo la kwanza, nalo ni jambo gani? As-swala, ni swala. Hii swala ambayo kwamba tunayoipuuza, hatui ni wenye kuiswali kwa wakati. Kunapoadhiniwa watu wanakuwa ni wenye kwenda sehemu ambazo kwamba haziridhishi. Watu waswali, utamwona yuko kibarazani waketi, ikama yaikimiwa, yeye bado yuko katika kibaraza. Basi fahamu ya kwamba amali ya kwanza ambayo kwamba wewe mja Muislamu utakwenda kuulizwa ni amali ya swala. Kisha akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa in saluha, hii swala itakapopita, itakapokuwa ni yenye kukubaliwa, basi asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakad faza, basi utakuwa ni mwenye kufuzu, wa anjaha, na utakuwa ni mwenye kufuzu hapa duniani. Ikiwa ile swala yako umeiswali kisawasawa, basi hakika ndugu yangu Muislam utakuwa ni mwenye kufuzu. Akasema wa in fasadat, hii swala itakapokuwa ni yenye haikukubaliwa, yani au ukawa waiswali lakini ile basi tu, madamu umeona wazee wanaswali na wewe unaswali, lakini huswali kwa wakati wake, unaswali sehemu ambayo muda ambao kwamba unaotaka wewe, basi asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in fasadat fakad khaba wa khasira, basi utakuwa ni mwenye kupata khasara. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kwa hivyo tufanyeni bidii katika swala kama hili la swala, kunapoadhiniwa tuwe ni wenye kukimbia kuswali. Hii naswaha naitoa kwenu nyinyi wanasiasa ambao kwamba mnakuwa ni wenye kufanya kampeni kwa wakati kama huu ambao kwamba tuko ndani yao. Mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishie amani katika nchi yetu ya Kenya, kwani baada au kama tunavyofahamu ya kwamba ni mawili, baada ya uchaguzi ima ni kupatikane amani au vurugu, lakini tunachoomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe amani katika nchi yetu. Mpaka hapa, ikiwa nitakuwa nimemkwaza mtu, basi namwomba aniwie radhi, kwani sio makusudio yangu, langu ni kufikisha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.